Wa min al-akhtai, na miongoni mwa makosa, as-salatu munfaridan khalfa safi duna udhrin, ni kuswali peke yako nyuma ya swafu pasi na sababu yoyote ya msingi ya kisheria. Kuweni makini, kuweni makini sana. Yaani umeingia msikitini, imamu anaswalisha, swafu watu wamepanga, kuna sehemu ambayo unaweza kuingia pale kwa ajili ya kukamilisha ile swafu, we ukaona yule mtu alisimama kule hatuelewani yule, sasa simama huko, ukaamua kusimama peke yako kwenye swafu pasi na sababu ya udhuru ya kisheria. Wakad raa sallallahu alayhi wasallam rajulan, na hakika alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu mmoja, yusalli khalfa safi, akiswali nyuma ya safu. Fawaqafa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasimama, rehma na amani zimshukie yeye, hata nsarafa rajulu, mpaka yule mtu akamaliza kuswali ile swala yake. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kumwambia yule bwana, istakbil salatak ay aid salatak. Mtume akamwambia rudia swala yako uliyoswali wewe. Fala salata lirajulin fardin khalfa safi, hakuna swala ya mtu ambaye atasimama peke yake nyuma ya safu. Haya tunayafanya hatuyafanya? Umeingia umekuta kuna mwanya kwenye safu, watakiwa ukamilishe safu, lakini kwa sababu zako binafsi ambazo unazijua wewe mwenyewe unaamua kusimama peke yako kwenye ile safu pale. Hadha khata, haya ni makosa. Na kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huna udhuru, huna sababu ya msingi na ya kisheria, hauna sala ndugu yangu, watakiwa swala hiyo uweze kuirudia. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 682. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 949.